Rai imetolewa kwa wazazi kuzingatia vipaji vya watoto wao na kuviendeleza ili kukuza uchumi wa nchi na taifa kwa ujumla, kwani kila sekta ina changamoto zake na bunifu ndizo zinazoweza kutatua changamoto hizo. Hayo yamejiri wakati wa kusherehekea mahafali ya 14 ya shule ya msingi Tushime iliyopo jijini Arusha mara baada ya mwanafunzi wa darasa la tano kubuni antena ambayo inatumika shuleni hapo kupata chaneli mbalimbali za television.
Somo la science limeweza kunisaidia nibuni antena.
Our thanks must go to all the staff and the management of the Shule Pre.
Antena hii na nimeamua kuita Yagi Micro Tuishime Antenna.
I am sure that the fine education that we receive will stand us in good stead time and again.
Nilivyoitengeneza hii antena nimetumia waya ambao kuna waya ambao ni mnene, waya mnene ambao ni red copper na kuna ambao ni waya, huu waya mnene ni unatumika kucapture the signal na waya mwembamba unatumika kucapture picha.
Our thanks must also extend to our parents and guardians. You have remained committed to our education, but more importantly, you have remained committed. You have remained committed to us.
Na hii hapa nimetumia chuma.
You have stood by our side, even when things may have seemed a bit rocky, steadfast and constant.
Huu waya mdogo nimeupitisha chini ya ile tube light na waya mnene uko pale juu ya ile, uko juu ya tube light.
Stability in a time of turmoil, creativity and we turn on the page of a new chapter in our lives.
Baada ya kufanya hivyo nikaconnect
Take a moment to reflect on everything that we have achieved.
kwenye deki ya Star Times na nikawasha TV na mlivyoona pale iliwaka, tukaangalia channel.
Take a moment to look back and the opportunity pass them by.
Ninaweza kuwashauri wazazi, ninaweza kuwahisimu watoto wawe wanatoa vipaji vyao ili wawe baadaye wawe watu ambao wanajulikana.
Either way, today, she needs us all to the to our
Hii ni sehemu ndogo tu tumewaonyesha kinachofanyika darasani. Kwa hiyo tunajikita katika kutumia zana zaidi ili watoto wawe wabunifu. Watoto kama hawa, kwa mfano Tuntufi amebuni antena. Hii ni jukumu letu wazazi. Labda nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wazazi kwamba ni jukumu letu kutambua vipaji vya watoto kama hawa na kuvizingatia na kuviendeleza. Si jukumu la mtu mwingine, bali ni jukumu letu sisi wazazi, kwa sababu ubunifu unahitajika katika sayansi, katika biashara, katika kilimo na hata katika masuala ya utawala. Hii ni rai yangu kwenu Watanzania wote kwamba tuzingatie zaidi vipaji vya hawa watoto na kuviendeleza, kwa sababu ubunifu unahitajika zaidi katika kuliendeleza hili taifa.
Naye Naomi Masenge, mkurugenzi wa shule hiyo, pamoja na afisa elimu jiji la Arusha, wakaomba wazazi kushirikiana kwa karibu na walimu ili kuwasaidia watoto kufikia malengo yao.
Sasa hivi wamemaliza shule ya msingi, wanapaswa kwenda sana huko shule ya sekondari na kufanya vizuri kama walivyokuwa wakifanya katika shule yangu. Na pia wanawatakia mafunzo mema, usikivu mwema, na pia wakazane katika masomo yao. Na pia tunahimiza wazazi waendelee kuwafundisha na kukuza vipaji vyao, kwa sababu sio walimu tu wanaweza, hata wazazi wanaweza.
Manake darasa la saba ni elimu ya kawaida sana ya chini. Kwa hiyo wito wetu kama alivyosema mgeni rasmi, tunatakiwa tuwapush watoto wetu wafikie malengo yao ya kufikia elimu ya juu. Kwa hiyo niseme tu kwamba wazazi tushirikiane kuhakikisha watoto wana achieve dreams zao, kwa maana ya kufika level za juu kabisa, na sio tu kufika level ya juu kwenye kusoma, lakini wawe na manufaa kwa jamii, yani kwa maana jamii wa Tanzania popote pale walipo. Wengine watakuwa engineers, wengine watakuwa doctors, wengine watakuwa ya political leaders kama hivyo. Na kama walivyoonyesha vipaji vyao, nafahamu watoto wako vizuri sana, wameandaliwa vizuri, walimu ni mahiri, hata mazingira ya shule yao ni mazuri.
Mahafali ya shule hiyo yameambatana na maonyesho ya bunifu mbalimbali za wanafunzi kwa lengo la kukuza uelewa wao wa namna ya kufikiri na kutatua changamoto mbalimbali zinazoikumba jamii.